Tulimalize tatizo olololo, akweli na mpenzi na kupenda akweli nawe, tulimalize tatizo olololo, akweli na mpenzi na nimesema zali la mentai. Sema uko na baba.
Niko na baba Sa Nature, baba la baba, TMK maandishi matatu, ndio familia ambayo imetufanya leo hii tunaenda kufurahisha wana Yanga, wana Temeke kabisa.
Yeah. Yeah.
Okay, sawa. Unazungumzaje siku ya leo? Imeonekana ni siku ambayo ina hamasa hamasa sana kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa.
Ni siku nzuri kwa sababu vitu vimepangwa sawa. Original haiwezi kuwa fake. Leo ndo naona original leo.
Okay.
Hii leo ni siku ya original. Starter.
Okay.
Nasubiri nione Simba nao wanafanyaje.
Okay.
Yeah. Nawaamini wote, lakini Simba na Yanga ni namba hii.
Pole.
Yeah.
Sawa.
Haina mtu acheze atachezeje. Hapo utoke.
Lazima upite Simba na Yanga.
Yeah. Ila Yanga sasa hivi inakuja kwenye starter nzuri. Yanga sasa hivi usipimie unavyotaka wewe. Yanga sasa hivi ni nzuri kuliko ile unavyojua. Ilikuwa na roho inauma ilipokuwa chini. Lakini sasa hivi iko vizuri.
Okay, sawa. Wapinzani wamesajili na wao wanasema kwamba wamekuja kushindana Dar es Salaam Young Africa, kwamba mwaka huu wao lazima wachukue ubingwa. Nyinyi mna Aziz Ki, wao wana Okra. Nyinyi mna Kombele, wao wana Okwam.
Kwa upande wangu mimi naona Yanga kwa vizuri babu. Kwa upande wangu lakini japokuwa mimi ni Yanga Afrika, lakini Simba naipenda. Lakini Yanga Afrika najua usajili sasa hivi uko vizuri.
Okay. Sawa.
Uko vizuri sana.
Sawa. Bernard Morrison wanasema alikuwa ni mtukutu kweli kweli, lakini wakati ule kwa Simba alikuwa kapunguza utukutu. This time yuko Dar es Salaam ya Africa, hatujui atakuwaje. Unamsubiri Bernard Morrison kumuona katika kile kiwango chake cha kila siku cha ubora?
Hapana, mimi Bernard Morrison simuoni kama ni mchezaji ambaye yuko perfect kwa Yanga.
So akustahili
Tofauti na kina Azizi. Kina Azizi utaona mwenyewe.
bala lao.
Utaona mwenyewe.
Okay.
Lakini Morrison ana maajabu, lakini haiwezi Yanga hata siku moja.
So Morrison ni mdogo kuliko Yanga.
Shida ni kwamba ana nidhamu. Ninavyojua mimi nidhamu hana. Sasa ukienda kwenye mchezo wote au kwenye kazi yote, nidhamu kwanza, hapo nafuata mwingine. Sidhani kama ataweza. Ushanielewa? Sitaki kuongea mengi. Nidhamu ndio kila kitu, ndio mpira sasa.
Okay. Yeah. Sawa. Wanasema kwamba this time Dar es Salaam Young Africa itaenda kupoa katika maneno kwa sababu Haji Manara amefungiwa.
Lakini kwa mbeleni ni uongo tu, kwa sababu kuna Simba na Yanga, sio? Two things different, vitu vimegawanyika babu. Yule mfanya biashara, lakini sio kindakindaki. Sio kweli. Namkubali tu kwa sababu yeye yuko kwenye biashara zake babu. Mi biashara yangu sio hiyo, mi mwanamuziki mzee, siwezi kumuingilia.
Okay. Okay. Sawa. Ikitokea Simba Day wamekuinvite ukatumbuize, unaenda kutumbuiza Simba Day?
Yeah. Yeah, nitaenda kwa sababu si kazi yangu. Kama Simba Day wataniita, nitakuja kwa sababu ni kazi yangu. Wakinilipa tu nachimba.
Ila Yanga hata kama wasipokulipa unaweza ukaperform kwa sababu ni timu yako.
Yeah, hiyo ni kweli.
Okay.
Ni kweli.
Ila Simba lazima iweke kibunda kwanza ili Sajei aende pale.
Kupata mchele hasa mchele koka chapati kongolo. Mchele koka chapati kongolo. Sasa nisipopata hela ina maana watoto wangu wataishi vipi? Nadhani ushanielewa. Lazima nifanye hivyo. Yeah.
Wanasema Sa Nature atazikwa na Yanga yake kwa sababu mapenzi kwa Yanga ni makubwa sana. That's why kuna muda anatamani kila wakati aongozane na timu. Kuna mtu aliniambia hivyo. Sema tu majukumu ya kimuziki yanakubana sana.
Yeah. Ukija kwenye upande wa muziki, yaani Juma kama Juma, kwamba unaona uwanja huu TMK ndio umezaliwa hapa. Huu ulikuwa sio uwanja huu. Sisi hapa ndo nyumbani, ndio TMK imezaliwa.
Hauniambii chochote kuhusu mimi kwa mambo haya. Labda uniambie mambo mengine. Lakini sio hilo. Hapa nyumbani ukitoka hapa nyuma tu hapa ndio TMK. TMK hiyo unaozania wewe ndio nyumbani hapa hapa.
Okay.
Kwa hiyo najua kila kitu.
Sawa. Mapenzi yako ya Dar es Salaam Young Africa ilianza toka udogoni ama kipindi kile ambacho tunafanya muziki tuko na kina P-Funk Majani?
Udogoni mapenzi yangu kwenye Yanga unayoitaja wewe imeanzia kwa wazazi.
Ah.
Mama Simba, baba Yanga.
Okay.
Kwa hiyo uniambie kitu kwa Yanga kwa sababu gani? Baba ndo Yanga.
Sawa, kuna watu labda pengine wanadhania baada ya kipindi kile unafanya vizuri, ukizungumzia Sir Nature kweli kweli. Wa South Africa wenyewe wanamuogopa, wanampa matuzo makubwa makubwa enzi hizo.
Yeah. Sasa za Afrika.
Dunia nzima.
Yaani ukimzungumzia Kiroboto, hiyo ni kitu kingine kabisa.
Msitu wa vina.
Mimi niko vizuri. Kwanza sina muda, kwanza ujiko sitaki, sifa sitaki, ujiko sitaki. Nipo hivyo hivyo. Ndio nipo hivyo.
Okay, sawa.
Na nikikufanyia kitu mwenyewe una data.
Sawa.
Haya makelele unasikia hapo utaona.
Wakikuona Sir Nature hapo lazima watu wapagawe, unajua una alama yako ambayo umeacha katika muziki.
Ni kweli. Ni kweli, true story.
Okay, sawa. Bwana Sir Nature, tumezungumzia kuhusu Yanga. Sir Nature umekuwa mkimya sana nowadays. Upendi kubishana na vijana. Hata ile swali lilipokuja la P-Funk Majani na kuongea chochote kile. Uliamua kukaa kimya ukaacha watu ambao wanaamua kubeza wabeze, lakini ukweli una wewe mwenyewe. Kwa nini uliamua kukaa kimya, hujataka majibizano na walimwengu?
Kwa sababu ya umri. Unajua umri unapozidi kwenda lazima kuwa na mabadiliko. Yeah. Lazima kuwa na mabadiliko. Unatakiwa uwapange watu, wadogo zako wapange wawe vizuri. Sawa. Kwa hiyo sijakosea. Na imani watakuja kutoboa tu.
So kwa wale wote ambao walimvunjia heshima P-Funk Majani kama kaka yao, brother wao, una kipi ambacho unaweza kuwaambia?
Yeah. Mimi ujinga wangu mmoja tu. Mimi sipo sana kwenye mitandao. Ushanielewa?
Okay.
Lakini nikiambiwa umemzingua Majani na mind. Sasa namjua mchango wake naujua. Ama wasaidia watoto wengi sana wa Tanzania. Umetoka, umetoboa, wako vizuri. Kwa hiyo mtu akinizungumzia hivyo, mimi sipo huko. Yaani sipo sana kwenye mitandao. Mimi mtandao naingia kidogo tu, labda kuangalia Yanga kama hivi anacheza hivyo. Nikishamaliza Simba anacheza, nimeshamaliza. Naendelea na shughuli zangu.
So kimfano mtu kama Mkubwa Fella wakiwa labda wanabishana maneno Mkubwa Fella, Babu Tale na P-Funk Majani, huo ugomvi unaweza kuingilia ama utakaa kimya unapisha tu wakubwa wenyewe waamue wanachokiamua?
Asiwezi kuingilia sababu sijui maisha yao yapoje. Siwezi kujua maisha yao. Siwezi kujua. Nachojua Majani umuhimu wake na ujua.
Na Mkubwa Fella umuhimu wake unaujua, na Mkubwa Fella umuhimu wake pia unamjua.
Yeye ndo amenitoa mimi niko mdogo. Najua ni kama kaka tu. Lakini sijui ananitendea nini, sijui.
So sawa.
Lakini Majani najua.
Okay, sawa. Tukija katika uzito huu ambao watu wanasema pengine tukuulize kwamba ni lipi Funk Majani na Mkubwa Fella, yupi ambaye amekutendea makubwa sana? Kwa sababu Mkubwa Fella pia alikupigania kwa kiasi fulani,
Yeah. Yeah, P-Funk. Majani.
ndio kutengeneza makubwa kuliko Mkubwa Fella.
Yeah, Majani ndo namba moja mzee. Siwezi kukudanganya, yule ni kaka, afu yule pale ni blood kwa sababu damu. Mi na yeye mwaka 79 na mwaka 80 ndio tumezaliwa. Yeye 79, mimi kanizidi mwaka mmoja, mimi mwaka 80. Kwa hiyo yani ni ukiacha ushikaji ni ndugu.
Kwa ni wana na washikaji.
Yani ni zaidi hata ndugu wenyewe. Yule mwingine brother. Fella ni kaka.
Mkubwa Fella brother na Babu Tale pia kaka.
Kaka. Sio Babu Tale. Babu Tale mimi wa nini? Babu Tale mimi wa nini? Wakazi gani baba? Kwa nini? Hizo namba ndo nimekutajia.
Majani ataweki kuwa master of the all time.
Majani ni damu. Yaani sijui nikwambiaje. Kama unavyoona mimi natemba dolo kitu hicho.
Kimoja, maandishi matatu.
Yeah.
Okay, sawa. Sasa kipindi hichi kumekuwa kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea, na ikiwemo miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea ni ile kampeni ya kutaka Sir Nature Uwaridhishe mashabiki zako kwa kutoa ngoma back to back. Nafikiri Instagram yako sijui kama unaendesha wewe, inawezekana ukawa unasaidiwa na management ambayo unao sasa hivi kuendesha akaunti yako ya Instagram, lakini soko baya, watu wanalilia wakuone ukirudi katika ule ubora ambao ulikuwa unafanya siku zote.
Yeah. Sawa. Mimi sasa hivi ninachotaka kukifanya, natoa last album ambayo inaitwa Sauti Moja. Ni last album. Sikutaka kuongea, lakini nakuja last album Sauti Moja. Hiyo mwenyewe utaona mambo ambayo nayafanya.
Okay.
Inakuja as soon as possible.
Okay. Na distributor hiyo album atakuwa P Funk Majani.
Hapana, ni ya kwangu mwenyewe.
Okay.
Mimi na studio yangu babu.
Ya, iko pale home, bonge la studio kali sana.
Yeah. Na studio na watu wangu kina Kisa P, kina Jikifaa.
Ya, producer mzuri sana pia.
Yeah, wako vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo inatoka hiyo soon as possible.
Nafikiri albamu yako ikitoka, maproducer zako watapata nafasi kubwa sana ya kusikika na watu kuamini uwezo wao.
Na mimi ndo napenda wasikike kwa sababu nishazunguka sana. Inatosha. Mtawaona tu.
Okay? Sawa. Bwana, mimi nakushukuru sana Sir Nature bwana.
Hakuna maneno, mimi nakushukuru wewe kwa sababu wewe mwanangu, usingekuja kunihoji hapa watu wangekuwa hawanioni. Lakini kwa sababu umekuja nishaonekana hapa.
Sure.
Nishaonekana vizuri.
Sawa. Basi mimi nakushukuru sana kwa baraka zako. Bwana, hauwezi kutuacha hivi hivi wadogo zako, unajua. Watanzania kama wanaweza kucomment ukitaka kukuona ukiwa unatoa ngoma mpya, basi pia ni imani wanatamani kusikia zile ngoma zako zile shibe shibe.
Tulimalize tatizo olololo, akweli na mpenzi na kupenda, akweli nawe. Tulimalize tatizo olololo, akweli na mpenzi na nimesema zali la mentai. Jamani, kwelini.